Kwa fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wanaopenda amani kulaani vikali sana matamshi ambayo aliotoa ndugu Zitto Kabwe. Sisi hatukufikiria kiongozi kama yeye wanavyomwita kiongozi mkuu wa chama, alitakiwa yeye ajenge na kutoa shutuma ambazo hazina mashiko hata moja. Mimi nimesikiliza zile zilikuwa kama 13, 14, lakini zote hazina mashiko na nitazijibu kwa hoja. Na sisi lazima wafahamu CCM tunajibu hoja, hatujibu hearsay ambazo zinasema mtaani, lakini ni muhimu kuweka sawa mambo haya ambayo wenzetu waliosema. Na kwa kweli sisi tumesikitishwa na tunalaani vikali sana kutaka kuchochea uvunjaji wa amani, lakini kuzungumza vitu vya uzushi ambavyo havipo. Labda tuende moja kwa moja. Baada ya dibaji yake kuzungumza mambo mengi ambayo hana msingi, kwamba alivituhumu vyombo vya usalama, alivituhumu sijui ofisi ya mkuu wa mkoa kutumika vibaya, akavituhumu mambo mbalimbali. Lakini labda tuende kwenye hoja za msingi. Ya kwanza alisema CCM kwa kushirikiana na taasisi ya ZNID kwamba tumeandaa njama kumtengezea mgombea wao vitambulisho feki, yani ZNID mbili. Labda nimfahamishe Zitto kwa sababu kwanza yeye hakuwepo Mtambwe. Shafahamu, waliokuweko Mtambwe wanajua kwamba kwanza mgombea wao walompitisha hakuwa chaguo la uongozi wa ACT Wazalendo kuanzia mkoa wa Wete wenyewe wanaita, lakini hata jimbo lenyewe la Mtambwe. Na hoja zao wale watu walikuwa za wazi, huyu mtu haishi na sisi, hatumjui. Sasa information za kusema kwamba huyu ana ulaki ni katika utambulisho wake, hivi vimetoka kwao, vimetoka kwao kwa kuwa hawaridhiki na mgombea wao kama Chama cha Mapinduzi. Na ukizingatia sheria ya kuendesha chaguzi zetu ziko wazi kwamba kila mgombea anatakiwa ajaze taarifa zake sahihi. Ukishajaza taarifa zako sahihi, huwa anapewa fursa wagombea wenzio. Kama umejaza taarifa zile kimakosa, basi kukata apili, na ndicho kilichofanya CCM. CCM tulipopata taarifa hizo, tukawa na ushahidi, tukapeleka tume. Tume wakatusikiliza, wakafanya maamuzi kisheria kabisa. Sasa anapohoji utaratibu wa tume huko tangu awamu zote za kuweka pingamizi kama kuna maelezo ya mgombea yote yule yasiyo sahihi, sisi MC tuliweka pingamizi na tukawasilisha namba ambazo mbili, tujue kipi kitambulisho chake halali anachokitumia. Na mimi niende mbali zaidi kwamba hili ZNID wenyewe mamlaka watajua kudili na mtu wao kavipata vipi, kwa utaratibu gani, lakini sisi tulitumia haki ya kisheria na taratibu za tume. Baadaye wakakata rufaa, hata wao walitukatia sisi pingamizi, wakasema mgombea wetu hakumaliza kujaza fomu zote kawaida. Basi tukaenda kwenye pingamizi, tume hiyo hiyo anaishtumu kwamba haifanyi haki, ndio tume hiyo hiyo ilimrejesha mgombea wao. Sasa angalia uwezo wao hawa watu wa kuzungumza, unatoka kwenye public, chombo cha habari, unazungumza vitu ambavyo unaishtumu tume, wakati tume ndiyo iliyomrejesha mgombea wenu kwenda kugombea. Hilo la kwanza. Kwa maana hiyo Zitto anajua na uongozi wa ACT wanajua ule ni utaratibu wa pingamizi ya kuwekewa mgombea kama kajaza taarifa zake sio sahihi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, akazungumza kama kwamba CCM kwamba tumeliingilia ama tumelichafua daftari. Hili jingine la kushangaza. Kwanza ufahamu, daftari ile la Mtambwe ni daftari ambalo lilotumika tangu huko nyuma, na utaratibu wa daftari kila baada ya kipindi kabla chaguzi, general election, daftari linafanyiwa mapitio. Kwa sababu gani? Kwa sababu daftari lazima kabla ya uchaguzi kuna watu ama vijana wanakuwa wametimiza zile sifa za kuingia kwenye daftari na kuandikishwa. Daftari tulilotumia la Mtambwe ndilo daftari lile lile lilowapa wao uwakilishi huko nyuma. Wapiga kura wote wa jimbo la Mtambwe wako takriban 6,099. Unaiona hiyo? Sasa unaposema kuna mapandikizi, mapandikizi wapi wakati kila chama walikuwa nalo daftari, lakini kila chama kilikuwa na mawakala wake, na anazungumza kitu cha uongo, hakuna wakala hata mmoja aliotolewa Kwenye kituo. Walichokuwa wanafanya wenzetu, kwa kuwa na hili tukubali, mara hii CCM ilifanya kampeni za kistaarabu. Ni yenyewe mashahidi. CCM tulikwenda nyumba kwa nyumba, tuliwafikia wananchi wa Mtambwe katika kila eneo lao wanaloishi, tukawaambia jamani, kuna 1 2 3. Hoja ilikuwa mezani, wawakilishi wingi wa vyama vya upinzani Pemba hawafanyi maendeleo, na hawafanyi maendeleo, wanawadanganya wananchi kwamba mpaka watakapopata serikali, wakati sio sahihi. Kuna maendeleo ambayo yanaletwa na serikali kuu ambayo tayari maendeleo hayo yapo. Tukawaambia hemu tuelezeni wananchi wa Mtambwe, tunawaambia serikali imetoa fursa, Dr. Mwinyi ameweka zaidi ya bilioni 50, wananchi wajikusanya wapate mikopo. Wananchi wa Mtambwe wamesema sisi hatujui, hamuoni mwakilishi wao kuambia. Tukaambia serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia mbunge wanapewa milioni 35 kwa ajili ya wananchi. Wananchi hawajui. Wananchi wa Mtambwe tukawaambia mwakilishi wenu alikuwa anapewa milioni 20 ukiacha mshahara wake kwa ajili ya maendeleo. Kwa maana hiyo waliwafanya watu wa Mtambwe kama wamewabugiza kama wajinga baada ya kampeni. Na ukumbuke Mtambwe ina vijiji 43. CCM tulifika vijiji vyote, tukafika paka kwenye visiwa Mtambwe Mkuu, tukafika Kokota, tukakaa na nchi tukawaelimisha kabisa, na wakajua kweli serikali kuu tunawaambia skuli ipo haipo. Ukienda kule Kokota unakuta skuli ya kisasa ipo, serikali imepeleka, serikali kuu. Umeme upo wamepeleka, maji yapo. Sasa tukaambia waulizeni hawa, siku zote wanakuja kuambieni vitu havapo. Sasa Zitto amejaribu kuscape zile hoja za msingi kutaka kuwaaminisha, na hili nakwambieni kwamba uchaguzi wa Mtambwe umetoa saini kubwa sana kwa ACT, kwa sababu mara nyingi wanawadanganya wafadhili wao, wanawafadhili wao nje, wa ndani, wale wameajia juu, wameona kama Mtambwe imebadilika na sasa hawana hoja, na ndio maana sasa wakasema watoke wajenge sababu ambazo hazipo kabisa. Daftari unaliingilia vipi wewe? Na daftari ni la picha na kila mtu anajulikana na sheria. Basi cha kushangaza, namshangaa sana Zitto akusema sheria ili uwe mpiga kura halali, na ndio maana hata mgombea wao hakuwa na sifa kuingia kwenye daftari. Ili uwe mpiga kura unatakiwa uwe umeishi katika jimbo husika la upiga kura isiyopungua miezi 36, yani miaka miwili mfululizo ndio una sifa ya kuingia kwenye daftari. Yani utakuwa na ZND, unajiandikisha, unaishi. Sasa watu wote waliokuwa kwenye daftari na wala hakuna wakala wote waliolalamika, kila mtu picha zilikuwa zinaonekana, na bahati nzuri nyewe waandishi mlikuwepo. Mtu anakwenda anaangalia jina lake yumo, anaruhusiwa kwenda kupiga kura. Sasa kwenye daftari wakisema kwa kuwa wananchi wameamua kuwabadilikia, na kwa kweli wananchi wamewabadilikia na wataendelea kuwabadilikia. Mimi naambia kweli, waache kufanya siasa za kitoto. Chama cha ACT sasa hivi kwa maendeleo yanayofanywa na Dr. Mwinyi hawana ajenda ya kuja kusimama mbele ya wananchi. Kwa mfano, sisi wananchi wa Mtambwe tuliwaambia, watazameni wenzenu wa Kojani, watazameni wenzenu wa Gando, watazameni wenzenu wa Ziwani, wamepata wawakilishi wa CCM, kuna maendeleo makubwa sasa. Alafu cha kushangaza chengine ambacho cha kuchekesha, unaenda kuambia wananchi kwamba barabara, maji, shule, hospitali za kisasa si maendeleo. Maendeleo ni nini? Wewe unapeleka mtoto wako shule akasome ili agraduate vizuri, apate maslahi, akuhudumie wewe. Kazi ya Dr. Mwinyi aliyoifanya maskuli kuboresha elimu, leo Zanzibar mtihani wa form 6 uliopita hakukuwa na zero. Wote wamesifa, wameendelea vyuo vikuu ili wale wakipata kazi. Huyo leo mfano anamsema Maalim Seif, kama asingesoma angefikia level hiyo. Sasa elimu ni jambo muhimu sana. Leo anasimama viongozi anaulizwa swala, hakuna zuri lolote lililofanywa, hatunajibu watasema wao, lakini uzuri wenyewe wanajisuta. Juzi mmemsikia Mazrui, Wizara ya Afya, yule ni naibu katibu mkuu wa ACT wa Mkanusho ule. Mmemsikia Mazrui akitaja mafanikio katika sekta ya afya yaliyofanywa Dr. Mwinyi. Chengine wanaaminisha watu kama kuna njaa. Mimi nakwambia, na wao sasa hivi wakaulize, pamoja na sababu mbalimbali za mtikisiko wa kiuchumi, vita vya Ukraine, mafuriko yanayotokea India, Zanzibar 90% tunaagiza kutoka nje, na chakula chetu kikubwa ni mchele, sukari, unga, sembe na mafuta ya kula tuseme au ya kupikia. Ukiangalia demand Zanzibar tunaagiza sana mchele Pakistani, India. Wenzetu wale walipata mafuriko, uzalishaji wao ukashuka, chakula wakazuia. Lakini wakati huo huo kulitokea vita vya Ukraine, kukaa kunahitajika misaada. Wakati huo huo kulitokea tetemeko kubwa kule Morocco. Makampuni na mashirika ya kimataifa yakawa yanatafuta chakula kuwasaidia wahanga. Kwa maana sisi tunataka kwenda kununua chakula hicho hicho na wenzetu wanacho chakula chenyewe kidogo, nchi imezuia. Kwa maana unamlaumu Dr. Hussein. Hizo ni tunaita external factors, sababu za nje. Lakini sababu za ndani, rais alikaa na wafanyabiashara akawaambia, wakasema changamoto kubwa ni bandari, mizigo inakaa muda mrefu, meli hazipati. Serikali imechukua hatua kutafuta management ya kisasa yenye teknolojia ya kisasa yenye uwezo kutoa service. Sasa hivi meli ilikuwa inakaa pale kwenye ukuta zaidi ya siku 7, sasa hivi inakaa siku 3 tu, msongamano haupo. Chengine, pamoja na jitihada zote za rais, leo anaaminisha watu kama mchele yale. Mimi nakwambia ni bei ya pembe mpaka sasa hivi, ambao chakula alichokizungumza kwamba pembe ni 2300, 2400. Jitihada za serikali, na wakauliza madukani, sukari kilo 2700, 2600, unga wa ngano kilo 2000, unga wa sembe kilo 2000. Hai, hicho chakula kiko wapi kilichoadimika, kilichokuwa na bei ya kutisha? Hatujafika hata kwenye 3000. Lakini unasema yani haki na wajibu ni watoto pacha, pamoja na chakula kibaki kiko kwenye bei hiyo na kiko nchi nzima, Unguja na Pemba, chakula kiko cha kutosha. Rais huyu huyu yeye ndo alipandisha kwanza mishahara, tufikirie ili kukabiliana pia na hilo swala. Rais huyu ndo aliotoa pensheni kutoka 90,000 mpaka 180,000, pensheni ya kawaida mtu unampandishia 100%. Lakini rais huyu ndo alisema walipo wazee 150%, pensheni 50,000. Kwa maana hiyo, kama wewe ulikuwa unachukua pensheni ya kawaida 90,000 imepanda mpaka 180,000 na ile 50 ina top kama umefika miaka 70. Hivi unataka rais akufanyie nini? Huoni hiyo? Unaenda kuzungumza vitu vya kipuuzi kabisa. Lakini nyingine wakasema kuwapatia kura za ziada wanachama CCM. Hivi jamani, kuna mtu pale alikuwa anakwenda kavaa nguo CCM, umjue huyu CCM? Yaani vitu vya kitoto kabisa. Watu wote walienda kupiga kura wamevaa nguo zao za kawaida tu. Nani anamjua huyu CCM nimpe kura? Alafu watakupa kura mbili vipi? Wakati unachukua kwanza unapoingia unakaguliwa na maafisa tume, unakwenda kwa mawakala, na wao walikuwa na mawakala wao, na sio mawakala wao, na vyama vyote kafu na vyama vingine walikuwa na mawakala pale. Unakaguliwa sura yako, na bahati nzuri daftari lilikuwa clear, nyinyi mliona picha zinaonekana. Unakwenda unapoa kura yako, na ukishachaniwa kura unakwenda kwenye kitituri unapiga tiki, na ukitoka kupiga tiki limewekwa sanduku la kura kule, na sanduku la kura nafasi yake ya kutumbukiza kura ni ndogo sana. Kama una kura zaidi ya 3, 4, 2, of course kutakuwa na ugumu katika kutumbukiza, utaona. Kwa maana ni hoja kutaka kuamanisha watu kwa kuwa wameshindwa vibaya Mtambwe na watu wamewakataa, wanataka kujenga uhalali, ile legitimacy na legality, kuwafahamisha watu kwamba wao walichezwa rafu, lakini katika uchaguzi uliokuwa mzuri, na wao mashahidi walikuwepo vyombo vya habari, wao ndio walikuwa wamezunguka vituo kutaka kuleta fujo. Na hapo hapo kumbuka, wao kwanza kulikuwa na kura zile za mfano, ambazo kura zile ndio walizoonyesha Zitto pale. Kura za mfano zile huwa anapewa kila chama kwenda kutoa elimu ya kupiga kura kwa watu wao, maana kura halali huwezi kuipata kama si mpiga kura. Na ndio maana siku ile kama mlikumbuka, alipotoka yule mwakilishi wao, mimi nikamuuliza, mwakilishi wao hayumo kwenye daftari la kupiga kura la jimbo la Mtambwe. Kwa maana yake ni nini? Hana uhalali wa kumiliki document ya kura. Na ukiingia kama nilivyosema, unaangaliwa jina, unakwenda hatua pili kwa mawakala.
Wa vyama vyote wanakucheki jina lako na kitambulisho chako cha kupiga kura. Hatua tatu unaenda kuchaniwa karatasi, unatiki unaenda kutia kura. Haya, yeye zile azipata wapi? Tulitarajia angelikuja na huyo mtu ambaye mimi hapa ndo nimepewa hizi mbili, lakini kaja yeye. Yaani hoja wanatengeneza za kitoto. Hizi karatasi alizipata wapi wakati si mpiga kura? Na ile document ukishachaniwa huruhusi kutoka kwenye chumba cha kupigia kura ukapige. Sasa huku ni kufilisika. Na kwa kweli wananchi wa Mtambwe wameelimika, pamoja na vitisho walioambia, pamoja na kuwakamatisha msaafu, lakini kwa kweli wananchi wa Mtambo wameamua kufata maendeleo. Wanataka kuona maendeleo, wanataka kujua fedha zao za maendeleo zinakwenda wapi. Na ndio maana ukaona hata mkutano wa mwisho wa CCM, na hili nawaambia wazi, wajitayarishe jimbo la Mtambwe kulikabidhi kwa CCM. Makamu wa pili, wakati tunafunga mkutano, vijana mmewaona zaidi ya 1000 wameorodhesha kadi. Leo wanadanganya watu, wanasema oh, CCT hatuna kadi za karatasi, tuna kadi za electronic. Hiyo CCM sisi twenye uwezo mkubwa, basi hatujamaliza bado kuwapa wote kadi za electronic. Lakini katika kukopa, lakini uhalisia watu wanaona, na hizi zitaoneshwa. Watu kila kukicha Pemba wanahamia CCM, na kwa sababu haya majimbo mengine wanawaona majimbo ya wenzao kama Kojani nilisema kule Konde na maeneo mengine, jinsi maendeleo wanayowaleta wabunge na wawakilishi wa CCM. Wao kwa miaka tangu 95 hakuna hata kisima cha kuchimba cha milioni 3, na wakanioneshe. Mimi niliwaambia katuonesheni miradi miwili tu au mmoja uliofanywa na mbunge ama mwakilishi wa jimbo la Mtambwe, hakuna. Chengine wakasema maafisa wa ZEC walichukua kura wakataka kuzichanganya. Hivi nijiulize, uofisa ZEC anachukua kura vipi na kwenda kuzichanganya? Kwa sababu kura ziko kwenye sanduku, kuna mawakala, alafu kura wakati zinahesabiwa mnazunguka nyote, zinamwagwa pale, zikishamwaga zinafunguliwa kwanza, zinahesabiwa, alafu kila chama kinapewa yake. Huyo ofisa tume ana uwezo gani ama atajificha vipi achukue rundo la kura akazitie public, watu wanaona? Hizi wananchi nataka niwaambie ni hoja dhaifu na kutaka kuwaaminisha watu wao wazidi kuamini kwa kweli hichi chama kinakwenda kupotea, na kwa Pemba kinakwenda kupotea. Na mimi naambia kabisa wajitathmini, wawahudumie watu kwenye majimbo ambayo wanachukua. Lakini ili kutaka kuwakashifu na kuwapa tuhuma hawa watu wa tume. Lakini jengine wakasema vikosi hivi, nikuulizeni, mliona kikosi gani ukiacha vile vikosi vilivyokuwa vinalinda pale? Na mkumbuke uchaguzi uliopita, na pale Daya kuna kambi ya Kemkem pale. Sasa Kemkem kulinda maeneo yake ni kosa. Hamkumuona askari hata mmoja kaenda na fomu pale kupiga kura. Na ukichukua uchaguzi wa nyuma, askari walipiga na fomu zao katika maeneo yao ya vituo, hakuona. Uchaguzi ule ulikuwa wananchi wenyewe hawataki kukiri kwamba CCM ilifanya kampeni za kistaarabu, iliwafikia makundi yote, ilifika katika vijiji vyote kabisa. Na ndio maana wakatuelewa na wametuelewa. Mlikuwa mnaona wananchi wa Mtambwe jinsi walivyoipokea CCM, na kwa kweli miaka mingi walikuwa wanawadanganya kwamba maendeleo CCM walete mchele nyumbani kwako. Usipofanya kazi, hata vitabu vitakatifu vya dini vinazungumza. Leo Dr. Mwinyi kapeleka makampuni tele anajenga, kuna kazi tele. Hivi utarajie wewe kwa kwenye kijiwe cha kahawa kuanzia saa 2 mpaka saa 10 alafu maisha yako yatakuwa mazuri? Haiwezekani. Sasa hizi ni hoja kutoka kwa vikosi, wamefanya wajibu wao, na kama kuna mtu alichukuliwa alitaka kufanya fujo, wenzetu wamekosa utulivu, wamekosa kujiamini na walihangaika sana. Sasa wakataka kutumia kufanya fujo. Sasa wewe unataka kufanya fujo, wenye shughuli zao kuachie? Ama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa asitembelee katika eneo lake kuangalia hali ya utulivu wa uchaguzi. Na kwa kweli uchaguzi ulikuwa mzuri, ulikuwa na utulivu na kila mtu alikuwa anastahili haki yake alipita. Hakuna ofisa yoyote wa vikosi vya idara maalumu walishiriki katika zoezi hili kabisa kabisa. Jengine wakazungumza wakasema kwamba maofisa walikataa kuhakiki, na ambalo uongo mkubwa kabisa. Utaratibu wa kura, kura zote zinapigwa kwenye kituo. Kile kituo kikishamaliza kupiga kura zinahesabiwa, kila wakala anapewa fomu kwenye kituo, anajaza, anasaini, Matokeo ya kituo fulani ni haya. Kule Daya yalipelekwa majumuisho kwa ajili ya kutangazwa mshindi tu, lakini matokeo yote yalitangazwa kwenye vituo husika. Matokeo gani yalikuwa hajajumuishwa? Kura zote zilijumuishwa kwenye kituo husika, na ndio maana hata karatasi alionyesha yeye aliipata kupitia wakala wake wa kituo husika. Manake kila kituo baada ya kuhesabu kura walipewa mawakala wa vyama ile hesabu. Kwa maana hiyo pia wasiwadanganye wananchi. Lakini wengine wakasema waliruhusiwa watu hawamo kwenye daftari kuingia kupiga kura. Jamani, tungeliruhusu hilo tungevuka uchaguzi wa Mtambwe. Nilizungumza daftari la kupiga kura mpaka sasa hivi naongea linapiga kura 6,099, si ndio? Kama wapiga kura 6,099 tungeruhusu, singevuka namba hiyo. Lakini kura zote zilizopigwa Mtambwe hazifiki kura 4,000. Prospect ziko kama 4,000. Uongo kweli? Kuna 2,000 nzima. Kweli CCM tungetaka sisi kuharibu uchaguzi ule, si tungeongeza tu. Lakini ama hao walikuwa hawapo, tungelivuka. Lakini kila kituo cha kupiga kura kilikuwa ina idadi ya kura, hakuna kura ilozidi. Kama kituo fulani kuna kura 3,000 zimepigwa 5,000, waleta ushahidi huo? Hakuna. Bali vituo vilibakia na kura, zilibakia kura. Alafu unataka wewe upewe vishina, ile utaratibu wa tume haupo. Vile ni document ya tume. Wewe kama una ushahidi kama kituo A wamezidi kutokana na idadi ya wapiga kura, hapo unaweza kudoubt. Lakini nakwambie katika vituo vyote vya kupiga kura kuna vituo hata 50% hakufika waliotakiwa kupiga kura katika maeneo yale. Vituo vyote vilikuwa vina upungufu, hakuna kituo hata kimoja kilofikisha 100% ya waliotakiwa kupiga kura kwenye kituo kile. Why unasema watu wamepelekwa wapi? Kura zingezidi. Sasa wenzetu wasitafute kujijengea uhalali, watafute majibu wa kuwajibu wafadhili wao wa ndani na wa nje, kwamba CCM mara hii imekuja kivingine, na imekuja kwa vingine kwa sababu maendeleo yanaletwa na Dr. Mwinyi ni makubwa sana, na maendeleo yanaletwa na Dr. Mwinyi yataendelea kuwatumikia wananchi kama tunaendelea. Mfano mimi nikwambie, kwenye vijiji takriban 43 kuna vijiji kama 7 hawamjui mbunge wao, hawamjui mwakilishi wao, lakini hata vijana hawajui viongozi wao. Utarajia vijana wanabadilika. Lile rika la wazee mnawatia sumu kwamba mkichagua CCM hamtokaa, mzimu wa maalimu utakuandameni. Hakuna. Huyo maalimu alikuwa anataka maendeleo. Leo mnakuta watu wa Mtambwe mnafanya kama wanyonge, wanakuwa masikini kwa siasa zenu hizi za chuki za kutokuzungumza ukweli. Maendeleo yanawafikia wananchi, watafutieni wananchi wa Mtambwe maendeleo kupitia nyinyi wabunge. Kuna fursa chungu mzima za mikopo wanazikosa maskini, hakuna mtu wa kuwasamea, na ndio maana wakapeleka ujumbe ule pamoja na vitisho vyao. Sasa wakajitathmini wenzetu, sisi 2025 tunaambia tena kwa kura wakatafute mwangalizi yoyote, tunakwenda kulichukua jimbo la Mtambwe. Vijana wale waliojiunga na CCM kwa sababu na nuru, wanaona wenzi wao, majimbo ya wenzi wao, baada ya kuwachagua kama kina Chande na kina Salum na wengine, wanaona mabadiliko katika majimbo yale, si kuliko katika majimbo yao. Hivyo wazungumze ukweli, Zitto wazungumze ukweli. Tangu 95 upinzani unatawala Pemba kwenye majimbo, hawana maendeleo yoyote kwenye majimbo. Pesa wanakula wao, tuna chama chao. Wananchi zile pesa zao hawapelekei, wanakosa kuwa na maendeleo. Lakini wengine wakasema ili maofisa kuongeza kura tayari, alafu wakasema mawakala ACT kupigwa. Hivi jamani, wakala gani aliyopigwa ACT? Wakala gani aliyopigwa ACT? Mawakala wote walikoko ndani, na sisi tutaonesha kwa ushahidi ya clips za video, wanaulizwa kila kitu kiko sawa, waeleze wakala gani watu waliopigwa, watuoneshe nani aliopigwa. Sisi tunajua kuna kikundi, kwa mfano kituo cha kupiga kura pale Limbani, kuna kikundi cha ACT walitoka kutaka kuwazuia wana CCM wale watu wazima walikuwa wanaenda kuchukuliwa na gari wasiende kupiga kura, waliwateka mpaka wale watoto.
Na kila mtu alikuwepo pale alishuhudia. Kazi ya tume ikapiga taarifa kwa vyombo vya ulinzi wa usalama, wakaja pale wakaweka hali ya hewa sawa, uchaguzi ukaendelea kama kawaida. Wale waliokuwa wanachangia ndio wakachukua, na baada ya uchaguzi wamewaachia walete ushahidi. Maofisa hao gani waliopigwa? Hakuna. Katika kutaka kutengeneza tu ile hali ya kuonekana ya kwamba kama wao wanatafuta sababu, kwa sababu namba ile ambayo iliyokuja, na nitawaambia kwa nini namba ile ilikuwa sana. Wengine wakasema kwamba kulikuwa na hili la la kutekwa na kupigwa ambalo hili halikutokea. Sasa mimi nilifikiria kwamba Zitto atazungumza, lakini jengine asitishie GNU. Mimi nadhani kwamba kwa maendeleo haya wanatafuta sababu ya kuondoka, na hili sisi hatuwezi kuwazuia, ushafahamu, kwa sababu wanahisi 2025 hawana watakachowaambia wananchi. Leo kwa mfano, kiongozi mmoja wa ACT anasema uongo, anasema Dr. Mwinyi kaanzisha kodi ya ardhi. Kodi gani hapa ya ardhi? Nachojua mimi kuna kodi ambayo iko siku nyingi, kodi ya majengo. Na kodi ya majengo, jumba la ghorofa, nyumba ya kawaida, kila floor kwa mwaka ni 10,000. Na kuna majengo ya kibiashara kama mahoteli, mikahawa mikubwa ambayo ni 50,000 kwa mwaka. Sasa hii kodi sio ngeni, dunia nzima ipo, bara ipo. Sasa hicho alichokiongeza Dr. Mwinyi kipi? Lakini kutaka kuwaaminisha watu wasiojua, anafika hapo hapo, tuendelee mbele kufafanua hii kodi gani? Kodi wananchi iliyokuwepo ya majengo ya orofa, majengo ya kibiashara kwa 50,000 kwa mwaka. Tena majengo ya kibiashara, angalia jengo la kibiashara kama moli anakodisha shilingi ngapi? Serikali inachukua 50,000 tu kwa mwaka, lakini majengo ya orofa inachukua 10,000 tu kwa floor. Hayo kodi iko wapi ya 10 za watu? Lakini wewe jenga nyumba 100 za chini za kawaida hazimo kabisa kwa kuanzia. Sasa tulitaka kuwaeleza haya kwamba wasiwadanganye wananchi na wala wasitishie kwenye GNU. Kwanza GNU ni serikali iko kwa mujibu wa mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar, na GNU haipo kwa sababu ya ACT tu. Chama chochote kitachopata zaidi ya 10% kinaingia. Inawezekana kwa Kafu, inawezekana Tadea, inawezekana ACT. Kwa kweli amani na utulivu itaendelea kubaki Zanzibar. Watafute hoja za kuwajibu watu wao. Uchaguzi wa Mtambwe nakwambieni umewaweka pabaya sana. Kila wakipiga tathmini zao, ikiwa wao wanaitakidi ndo ngome yao, tumeweza kuifikia na tutakwenda. Na nawaambia kesho kutwa tuna programu maalum Mtambwe ya kuamshamsha. Tutazidi kwenda kutoa elimu ya watu wa Mtambwe, wafanane na wenzao kama Wakojani, wafanane na wenzao kama Wagando na majimbo mengine ambayo yanaongozwa na CCM katika kutoa taaluma. Na nyinyi mmeona wananchi walitupokea vizuri. Unawaeleza leo, nikwambie tumekwenda kule Kokota, hawa walivyokuwa baya, wanawaambia wananchi ikataeni 50,000 pesa hizi za Freemason. Nadhani mlikuwepo au nasema uongo? Mzee kaja anasema mimi niliambiwa nizikatae hizi pesa. Maskini pesa Dr. Mwinyi kwa mapenzi yake kasema tuwasaidie watu wazima wa visiwa hivi. Leo hawa ndo wamekuwa mwanzo kwa tia sumu. Lakini jengine mimi nawaambie wasitafute tukasema Dr. Mwinyi ni mstahimilivu sana kutaka maridhiano yaendelee. Nyie mashahidi, kila aina ya tusi lipi alikuwa hajatukana na Dr. Mwinyi na viongozi wao wa ACT, wajumbe wa kamati kuu wa ACT, msaidizi namba 1 wa rais anamwambia serikali ya walaji tu ya wizi. Mwewe kumsikia Dr. Mwinyi kuzungumza swala kama hilo? Wanambagua, wanamuita bwa mdogo, sijui mtoto wa Mkuranga, maneno tele ya kibaguzi. Dr. Mwinyi kakaa kimya, yote anastahimilia. Tuambie sisi kiongozi gani wa CCM aliyokuambia hivyo? Wana watu sijui historia zao. Hakuna mtu aliyeambia wewe just historia yako umetoka India huko, kutoka India na hapa wapi na wapi, kutoka Bagamoyo na hapa na kutoka India huko Far East. Yupi karibu? Kuna Mswahili akaa na nywele kama zile bwana. Lakini ndo Cosmopolitan Zanzibar, historia ya Zanzibar, kila mtu alikuja kwa wakati wake. Kuna watu walitoka Hadharamut, Kuna watu wametoka Asia, Persia huko, kuna watu wametoka eneo mbalimbali, kuna watu wametoka Mwambao wa Afrika Mashariki. Hatubaguani, kila mtu na asili yake na kila mtu ana asili, kwa sababu historia dunia nzima, kisiwa chochote ni immigration. Watu wanahamia kwa sababu mbalimbali, wako watakuja kwa biashara, wako watakuja kwa shughuli nyingine. Kwa maana hiyo waache kumbuguzi rais. Kama wanaweza kufanya kazi waendelee kufanya kazi, na kama hawawezi basi wasitafute sababu kuambia watu. Na mimi nawahakikishie daftari litakuwa salama, mwenye haki na sifa atajiandikisha kwa mujibu wa sheria za nchi na sheria za tume ya uchaguzi. Alikuwa hawezi kuingia ataingia, hakuna daftari litakaochafuliwa. Kila mwenye haki yake ataingia kwenye daftari na tutakwenda kwenye uchaguzi salama na amani. Dr. Mwinyi hatovunja amani. Na mimi niwape ndhari tu, wakijaribu kutaka kuivunja amani ya nchi hii, basi vyombo vyenye dhamana watadili nao, na hiyo ipo wazi, wasije wakatafuta sababu. Wakijaribu kutaka kuchafua amani ya Zanzibar, basi wenye